Yes, baby.
Umeamka sahii? Si ni mapema?
Naenda kukochoa.
Pole. Niko live, imagine, nimerudi live. Pole. Nikumute ama?
Basi. Umeingia live TikTok?
Eh, niko live, hata nilikuwa nagombana. Wamenikasirisha.
Kwa nini, babe?
Wamenikasirisha, wananiongelesha mambo na mics wenye hata sikumbuki. Wananikasirisha, wananiongea ujinga, wananiambia ujinga na watu wenye hata sifikirii, nonsense. Like they like to piss me off.
Babe, tulisema hani.
No, I'm not even interested about talking about them. Like they keep bringing them up. Kwanza kuna mwanaume mwingine hapo anashinda tu ameongelea ameongelea ameongelea. Like, what are you talking about? I don't even care about kama wewe unataka kudinya huyo ex wangu ende umudinye. Mimi I'm not interested. Like I don't know why they don't understand that, babe. Like sijui mbona hawaelewi.
Babe, tulisema usiingie live.
Mbona no, nimeingia kwa sababu nilikuwa nimeenda kwa Miniwoi, nilikuwa kwa Miniwoi, alafu nikatoka kwa Miniwoi kwa sababu Miniwoi alikuwa anaenda out, nikafungua live yangu, but I'm not going to do anything crazy or anything like that.
Eh?
Nitakaa huku for a very short time, then I'm ending the live, so I will join you shortly. Nikumute ama?
Mm.
Kwa sure?
Mute.
Kwa sure?
Hawa wajinga hawa.
Babe. Mbona umeamka lakini niambie, mbona umeamka sahii?
Eti uko sure?
Unajua jamii watu wote wanakusikia.
Eh, wakimsikia ni
Baada ya hapo majirani, mwanamke mmoja aitwaye Hanabenta aamua kupewa ushauri na mwanamke mwenzake aitwaye Aisha na kumwambia kwamba unabidi ukae chini urudi sawa na watu ambao uliwahi kuwakosea ili maisha mengine yaendelee. Uliwakosea wengi, lakini muda mwafaka wa kukaa chini na kuomba samahani wale ambao uliwakosea. Aisha amempatia ujumbe au alimpatia meseji nzuri ambayo Hanabenta alikubaliana nayo na hivi ataifanyia kazi. Aisha, chukua maiki.
You can do it. You can do it. Go back. I know sisi ni binadamu and we can slip and fall, but you can get up and say, you know what, I can do this by myself.
Yes.
Don't respect the people ambao they were there for you from day one because of somebody and disrespect to prove what? What? Ikiwa ye mwenyewe is not proving to you, why do you need to prove it?
Yeah, that's true.
Yeah, you can do it for yourself. First, you gotta go back and apologize to people who you wronged them. And your life will be, I promise you, your life will be much better. Sisi ni binadamu, we slept, we make mistakes. You
Hapo ujumbe ulitoka kwa Aisha akitoa ushauri kwenda kwa Hanabenta na ushauri ulikuwa mzuri. Nafikiri Hanabenta, popote ulipo uje ufanyie kazi. Kwa wale wote ambao uliwahi kukosana nao, mimi na wewe tulishamalizana, ulishaniomba samahani, tulishaisha na mimi nikakuomba yakaisha. Huu ujumbe uweze kuufanyia kazi, uweze wale wote ambao unajua uliwakosea uweze kukaa chini uwatafute, uambie I'm so sorry, kwa sababu maisha bila watu mambo ni mengi. Watu ni watu, na siku zote mwanaume ataendelea kukuembarrass mbele ya watu. Aidha ni majirani, bila kusahau ghafla bin vu, mwanaume mmoja aitwaye Pepi Pepi, ukipenda mwite my woman woman woman, hapa American, hapa American. You know Pepi, I love you. Pepi, Pepi, my woman. You know we coming from for far. Kizungu ambao haieleweki, mambo ni mengi. Baby baby aamua kumpigia mpenzi mpya mbele ya macho yetu, kumfilisha Hanabenta na kumwambia mambo yafuatayo. Pepi Pepi, chukua maiki, funguka.
Babe, umeamka ama? Babe,
Yes, baby.
umeamka sahii? Si ni mapema?
Naenda kukochoa.
Pole. Niko live, imagine, nimerudi live. Pole. Nikumute ama?
Basi. Umeingia live TikTok?
Niko live, hata nilikuwa nagombana. Wamenikasirisha.
Kwa nini babe?
Wamenikasirisha, wananiongelesha mambo na mics wenye hata sikumbuki. Wananikasirisha, wananiongea ujinga, wananiambia ujinga na watu wenye hata sifikirii, nonsense. Like they like to piss me off.
Babe, tulisema yani
No, I'm not even interested about talking about them. Like they keep bringing them up. Kwanza kuna mwanaume mwingine hapo anashinda tu ameongelea ameongelea ameongelea. I'm like, what are you talking about? I don't even care about kama wewe unataka kudinya huyo ex wangu ende umudinye. Mimi I'm not interested. Like I don't know why they don't understand that, babe. Like sijui mbona hawaelewi.
Babe, tulisema usiingie live.
Mbona no, nimeingia kwa sababu nilikuwa nimeenda kwa Miniwoi, nilikuwa kwa Miniwoi, alafu nikatoka kwa Miniwoi kwa sababu Miniwoi alikuwa anaenda out, nikafungua live yangu, but I'm not going to do anything crazy or anything like that.
Eh?
Nitakaa huku for a very short time, then I'm ending the live, so I will join you shortly. Niko mute ama?
Mm.
Kwa sure?
Mute.
Kwa sure?
Hawa wajinga hawa.
Babe. Mbona umeamka lakini niambie, mbona umeamka sahii?
Eti uko sure?
Unajua jamii watu wote wanakusikia.
Wakinisikia ni nini sasa? Nataka kuniambia mbona umeamka sahii mapema?
Uko sure?
Kuna kitu yenye inakustress? Is there anything that is stressing you, babe? You okay?
Uko sure? Uko sure?
Nini live?
Siwezi end live sahii, na end live in the next 20 minutes, babe. Siwezi end live sahii.
Uko sure?
Mimi kuone, why are you showing off? Let me see you. Let me see you.
Uko sure?
Let me see your cute face.
Uko sure?
Babe, let me see you. Can I see you?
Haki wanawake.
Aya, mute basi huko.
Sikuonyeshani kwa huko. Can I see you?
Mko sure? Uko sure?
Yeah.
Okay, let me see you.
Wanawake.
Now we are talking. Okay. You trust me, like you trust me as your man. Si ndivyo? Babe, sikuoni. Ama ni network yako?
Wanawake.
Hakuna.
Unaniona?
Huyu ni basi.
Okay. Babe, umeamka ama?
Majirani, majirani popote mlipo, huyo alikuwa Pepi Pepi, my guman guman. Uko sure? Uko sure? Akiongea kizungu ambayo haiko, huku akimbembeleza mwanamke mdogo mdogo mwenye miaka 21 akimwambia naomba nikuone mbele za watu. Lakini wanawake, kwani msijipende? Wanaume wako wengi, kwani msijipende? Mwanamke wa kwanza ameshadhalilishwa, wa pili amedhalilishwa, wa tatu ameachwa, wa nne ni moja mbili tatu. Wewe unaenda pale unahisi uko safe, unajihisi uko safe. Majirani, kwa nini msijipende? Huu ni ukama, sijui katoka wapi huyu? Hata kama ni pesa inatafutwa, pesa haitafutwi hivyo jirani, pesa haitafutwi hivyo, pesa haitafutwi hivyo. Mnafikiri Anabenta aliacha pesa? Anabenta hawezi toka sehemu kuna pesa? Aliondoka kwa sababu anaona hamna kitu. Au katoka Facebook huyo, alafu akibembeleza uko sure, uko sure. Mtongozwa hivi kwanza, mnatongozwaje hivi? Hivi utamtongoza mwanamke unaweza kumwambia uko sure, uko sure where, which sure? Which sure? Mwanamke unatakiwa umbembeleze, umpe maneno matamu, si pepi pepi. Umelala, umeamka, uko sure. Hizo ni maneno gani? Hizo ni which? Eh? Eti uko sure. Uko sure nini wakati wewe ndio unaniuliza maswali? Nipeni matangazo ndani ya studio, nimekasirika. Tangazo.
Gulinga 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 gwaza.
Salam aleikum, aleikum salam. Un video más, mi gente, para perder el tiempo.
Ala,
Por eso es para comerme un delicioso burrito casero. Una vaina bien, una vaina emocionante, mi gente.
matangazo.
Pero hoy vamos a empezar con la palabra clave que dice: lingangu, liguli, guli, guacha, lingangu, lingangu, lingangu. Otra vez.
Tafuru basi.
Diablo, coño, qué vaina que está rica.
Hayo ni matangazo kutoka ndani ya studio, tukisonga tukisonga mbele. Aidha ni majirani, mambo ni mengi, masaa ni machache, tukisonga mbele. Ghafla bin vu, vita kubwa yaingilia. Geoffrey Madamu Emeka kutoka German, shangazi afunguka maneno yafuatayo. Baada ya vita ndefu ya wanaume wawili, mmoja aitwaye Steve Nice ukimwongeza na Menes mwenzake, Geoffrey atoboa siri nzito sana. Majirani, Madam Geoffrey ukipenda mwite Madamu Emeka au ukipenda zaidi mwite shangazi kutoka Nigeria ambaye aishie Germany, aamua kusema kwamba alinunuliwa simu na mpenzi wake wa zamani aitwaye Menes. Nikaambia haiwezekani, Menes ni mpenzi wako vipi? Geoffrey akatufungulia akanionyesha simu ya iPhone iliyotoka Amerika na akidai kwamba hajui kuitumia. Baada ya hiyo simu kuwekwa settings mbalimbali ambapo eti Geoffrey angeitumia, Menes angejua kila kitu ambacho kinaendelea. Sina mengi ya kuzungumza zaidi, naomba Geoffrey aweze kuzungumza tukifocus kwingine. Shangazi kutoka Germany, tueleze what happened.
Kweli, wacha niwaambie ukweli.
Ehe.
Menes uko hapa, angalia, sijawahi tumia simu yako hadi wa leo, inakuwanga tu kwa nyumba. Wacha nimuonyeshe, sijawahi hata kuilogin.
Menez alikubuyia simu.
Ala.
Mwambie sijawahi tumia simu yake hata once. Ndio hii, sijawahi. Mi sijui kutumika hizi masimu kubwa kubwa. Ndio hii, sijawahi tumika. Uli waste your money.
Guy.
Ndio hii, hata sijuangi vile inatumikanga.
Nitumie kuja Kenya. Fanya aje nitumie hii simu ikuje Kenya haraka haraka.
Ndio hii.
Menes
Angalia hapo. Ulituma but sijawahi tumika, nonsense. Ndio, ningeitumika alikuwa amelogin kila kitu. Ndio aanze kunianika mafi. Unafikiria mimi mjinga? Eli Steve mara 20.
Eh.
Hata ndio hiyo imeanguka. Ipasuke because mimi sitaki maneno ya wanaume.
Eh.
Guys, kwani okay, there is one thing I don't understand.
Eh.
Relationship ya Geoffrey Menes na Steve Nice na Sean Kennedy.
Ehe. Ehe.
Ati mimi mtu akikubaia kitu anakucontrol. Mimi unicontrol. Enda ucontrol Rachel.
Eh.
Ai.
Amejamu.
Mtu unatuma vitu kutoka US na sijui kutumika. Mimi sijawahi tumika masimu za takataka. Eli nijibaia simu yangu.
Alikutumia when?
Oh, jui aliweka mpaka oh, jui uliza Steve ndiye atawaambia.
Thank you. Thank you, my darling.
Steve atawaambia uongo.
Thank you, my darling. Thank you so much.
Steve alininyang'anya kutoka Menes. Wewe hamjui story. Mi sikuwa najua Steve. Menes ndiye nilichukuliwa kutoka kwake.
So Steve pia alikuwa anakutaka.
Eh?
Ah, si yeye aliniangaa, alinichukua juu kwa juu, akaanza kunitumia pesa pesa mingi mingi, nikifanya ile foundation.
Uh-huh.
Unajua wanaume wanapendanga watu tu, but mi nikielele nikachoma.
Ala. Eh?
Sitaki kuongea mingi.
Mlikisi ndio naona watu wanasema mlikisi kwa comment section.
Uongo, hatuka kisi.
Alikuhug.
Simu yangu ona vile imepasuka jana goi.
Mambo ni mengi. Thank you, Buju Buju.
What, guys? This is very surprising.
Kumbe mambo ni mengi.
We, nitumie simu ikuje Kenya, sawa?
Ndipo Madam Emeka aka Shangazi kutoka Germany au Fyetu wa Germany, baada ya kupigwa na depression ya kulipa madeni alipoleta mwanaume kutoka Kenya na kumleta nchini Germany, aamua kufunguka mazito ya mambo ambayo yaliendelea alipopokea simu kutoka Amerika kwa Menes kumwingilia yeye. Kolo anaendelea kumuuliza what happened, anasema kwamba walikuwa kimahusiano kimapenzi, huku Steve Nice pia akiingilia kati. Mambo yakawa yamenichanganya, nikamwambia Mwiti, mwite Geoffrey na umuulize afunguke mambo yote, atueleze uhusiano ni ipi, mambo yalikuwa ni vipi. Aidha ni majirani, Mwiti alinisaidia hiyo kazi. Madam Shangazi Geoffrey alipofika pale akaulizwa, akafunguka, akadai kwamba alikula pesa nyingi ya Steve Nice ikiwemo na ya Menes, lakini sasa mambo yalipoharibika ni pale ambapo Steve Nice aliamua kupanda ndege na kuja mpaka Germany. Alimuona kwenye simu anaonekana kijana mdogo, mtoto wa 2000, lakini ukimuona face to face utafikiri ni gukaa wa Ruto Nyarkwajaneko Junior. Mwiti, chukua maiki.
Nilimtoa hapa tukituma gift.
Steve mgani?
Si hapa ndio tulimiti nikisnipe kila mtu nilitoa hapa.
Na Dr. America. Dr.
Wanaume wote
America ulimtoa hapa kumbe.
si walikuwa hapa, walikuwa wamejificha, walikuwa wanajiita majina zingine. Mimi nilifanya wakageuka wakaji.
Oh. Na nikuulize sasa kanaishingi na nani?
Si Dr. America kuna chali yake.
Hai, alipata chali mwingine huko.
Ah, hiyo ni mnyang'anya. Alikuwa anataka kukuja Steve akamwambia ujaribu kukanyaga kwa huyu chalie. Ilikuwa drama ndio Steve akuje. Ilikuwa rahisi.
Oh, like alikuwa na chali yake huku Kenya.
But na yeye Steve alikuwa ananiona kwa simu kunimiti akapata ni kumwingine. Unajua hii maneno. Alipata
Akakupata wewe ni shosh kama mimi.
alinipata na kazi ya kwanza.
Sasa like aka lose interest. Oh, ni ku lose interest, ni lose interest. Geoffrey mbona amemute?
Ah, nilikuwa napigiwa simu, nilikuwa nakata simu.
Ya, anakuuliza sasa ali lose interest na wewe.
Alipata na fanana Nyakwali, angeendelea.
Ai, lakini sasa after umemlipia hizo pesa zote, si pia yeye angetumia akili angekaa.
Ai, Steve ali kumlipia pesa. Steve alikuwa ananipea pesa kama maji.
Steve huyo nani Steve ule mmoja alikuwa anakupea pesa kama maji.
Yeye mwenyewe ndiye alikuwa ananispoil, mimi sikuwa namspoil.
Na kwani si mimi nilikuwa Geoffrey ulikuwa umeniambia ni daktari ati sijui alikuwa Amerika.
Waachane huyu mwenye ametoka Kenya, huyu ni shetani, hata nimemfukuza usiku amelala nje.
Oh, unaongelea Steve Nice.
Mimi nakuongelea Steve Nice na wewe.
Oh, achana na Steve. Na mimi naongelelea huyu wa Kenya, huyu wa Kenya mwenye nani Dr. America. Ndo nakuuliza like kulienda aje?
Ah. Huyu wewe muongoje hapo ndio utastuka utasema ndio nini kama.
Anarudishwa.
Wewe tulia, niko kwa process.
Sasa nikuulize, sasa anaishi wapi? Sasa nikuulize anaishi na wapi na kina nani?
Jana tumekuwa na yeye nimemfukuza saa 8 usiku akalala nje.
Mbona like bado mnaongea bado?
Nani anajua jana tulikuwa na Prince? Si watu wanajua.
Oh, okay. Kwa hivyo mnaongea bado, mlisikizana?
Tunasikizana, tunapigana, yani hata simtaki for now.
Oh, yeah, lakini sasa ni nini ulikuwa umeona kwa huyo?
Ananiharibia wazungu wangu.
Sasa nikuulize, ulikuwa umemwonea nini shwari ukambako ukamnunulia nini ukamlipia flight?
Angalia hata simu nimeiacha kwa nyumba because it's not my type. Niende nipe mtu children's home kuliko kiumbwa.
Ya, nakuuliza sasa ulikuwa umeona nini kwa huyo dem, huyo boy? Hizo ni vitu zake, ni simu zake zilikuwa umemnunulia.
Hapo hapo majirani kunavyoenda ni hapo Geoffrey aka Madam Shangazi Emeka alipoamua kutuambia kwamba yeye na ule kijana aliyemtoa Kenya bado wanagusanisha tususu. Nikajiuliza, hao watu walipigana vita wakaibishana kwa mtandao, inakuwaje ghafla bado wanaonana? Geoffrey anafunguka kwamba Huyo kijana alikuwa amekuja kumtembelea, wamelala siku mbili tatu, na hivyo amemfukuza juzi usiku baada ya kupata alichokipata. Mambo ni mengi, masaa ni machache. Naomba tuendelee kupata matangazo ndani ya studio. Nguruwe Pita, sina mkuki mimi.
Nguruwe pita,
Sina mkuki mie,
wewe haramu kwangu.
Sijakuzaa mie,
Nguruwe pita,
sina mkuki mie,
wewe haramu kwangu. Nguruwe pita,
sina mkuki mie,
wewe haramu kwangu.
Sijakuzaa mie,
Nguruwe pita,
sina mkuki mie,
wewe haramu kwangu. Nguruwe pita,
Sina mkuki mie,
wewe haramu kwangu.
Sijakuzaa mie,
Nguruwe pita,
Tapuru guys, tapuru.
sina mkuki mie,
wewe haramu kwangu.
Nyimbo inaitwa Nguruwe Pita Sina Mkuki Mie au Sina Mkufi. Nguruwe Pita Sina Mkufi Mie. Nguruwe Pita Sina Mkufi Mie. Aidha ni majirani, chai ambayo imenifikia haraka sana, huku nikiangalia mambo ya Nguruwe Pita Sina Mkufi. Inasemekana kwamba kuna maongezi yanaendelea chini ya maji kati ya mwanamke aitwaye Keti na mpenzi wake Peter Kioi. Narudia tena, inasemekana kwamba jana usiku wa jioni au jioni ya usiku wa jana, utajua namna kunavyoenda. Eti Keti na Peter Kioi wako chini ya maji wanazungumza namna ya kumaliza shida zao. Sasa sijajua wambea itakuwaje, wapasuka macho itakuwaje, wale wote mliingilia kutetea vita mkaleta emotional na vitu vingine, yani sijui sura zetu tutazificha wapi. Baada ya mambo kuchemka, unaambiwa chini ya maji ni I love you, I love you too. Baby, punguza kunipiga, tufanye hii mambo chini ya maji, sitaki matiktokers wajue tumerudiana, yani usineke kwa kamera, nataka kila kitu iwe sawa, na ikibidi tuhame hiyo nyumba kwa sababu maneiba pia wanajua mambo yetu, watakuja kutuanika. Mambo ni mengi, masaa ni machache. Nimeishiwa nguvu majirani, kama mnavyoniona namna tulivyoweka nguvu kwenye hiyo chai, na chai inakaribia kubackfire. Na mimi nasema power power, nimeishiwa power majirani, sijui nifanye nini, naishiwa power. Namna tulivyoingiza kuinvest, tukainvest emotion, kila kitu. Leo Keti anatulisha samaki ya omena, anatulisha supu ya miguu ya mbuzi. Tutaficha wapi sura zetu? Naishiwa power majirani, sijui nitafanyaje. Muniokoe, naishiwa power, I don't know. Manake naishiwa nguvu, ni bora tu nicheke. Lakini alifikiria nini? We mtoto, niache kunipigia. DJ Wotowoto, power power, naishiwa power. Mambo ni mengi baada ya chai ya Peter Kioi na mpenzi wake, namna walivyopigana. Peter Kioi akaruka kama nyani mokota makopo, akaondoka na nyama ya mashavu ya mwanamke. Haikuishia hapo. Peter Kioi akaja kistaili ya nyoka, akakimbia mpaka kwenye mapaja ya huyo Keti, akang'ata nyama sharp, akachota damu, akanywa, akaondoka zake. Peter Kioi hakuishia hapo. Unaambiwa katika Keti anaendesha gari usiku wa manane, huku Steve Nice akiwa pembeni. Peter Kioi aliruka kama vampire mla nyama, akakimbia vap, akamvuruta wigi, akamgonganisha kwa kioo. Pu! Keti akasema Mungu wangu nakufa. Mambo hayajaishia hapo. Inasemekana ghafla binvu, Peter Kioi alikimbia kimbikimbi, akaondoka na nyama ya lipsi ya mpenzi wake. Matiktokers chai, tukaletewa chai, tukanywa chai, tukamchangamkia. Lakini hivi ninavyozungumza na nyinyi, kama inavyosemekana, Keti alitoroka nyumbani kwake akaacha nyumba kwa Peter Kioi. Sasa jana usiku walikuwa wote wakiwa kwenye mazungumzo ya namna mapenzi yao wanataka yawe siri, hawataleta tena TikTok, na hiyo nyumba ambao wanaishi wahame. Wakishahama ili maneiba wasije wakaniletea mimi chai nikamwaga. Yani sijui sura yetu tutaificha wapi. Sijui itakuwaje. Na huyu Keti naye sijajua itakuwaje hapa katikati. Kama atapigwa tujikute tumkute tumwimbie nyimbo Nilikupenda bila sababu, safari yako ya mwisho, Mungu akurehemu. Tulikuambia sana na hukutusikia. Pole pole pole, Keti pole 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 pole, Keti pole. Marehemu ulikuwa na kiburi, tulikupa ushauri ukapuuza. Sasa leo tunakuweka mchanga, malaika wakupige. Pole Keti pole, uliyataka mwenyewe, msiba wa kujitakia, hakuna anaelia. Makofi. Haya, kabla sijaanza kupandisha watu, muliona juzi Cindy Madamu ICU, muliona juzi Cindy Madamu ICU alivyopigana vita na mpenzi wake aitwaye King Master. King Master akafungua kutuambia kwamba Madamu ICU eti ni mchawi, eti King Master alipelekwa na Madamu ICU, walipofika huko akavishwa kitambaa cha uso kwa macho. Nikasema hicho kitambaa kilikuwa cha rangi gani? Eti kilikuwa cha black. Nikamuuliza kwa nini ulifungwa kitambaa? Eti nisione mambo gani ambayo yanafanyiwa na gari ikiombewa. Kama maombi gani ambayo tunafungana vitambaa? Madamu ICU pia uje unieleze. Umesikia client? Unieleze inakuwaje unavishana vitambaa kwa uso? Eti alikuwa nasikia watu wanamzunguka wakiimba utafikiri ni wachawi wa usiku. Niletee chai, nipe hiyo chai jirani. I'm good. Nipate hiyo chai. Mambo nipate hiyo chai. Wewe ambao unaniandikia, nipatie hiyo chai, ni moto. Ngoja nikufuate huku huku. Ngoja. Funguka. Nifungukie, nifungukie, nifungukie. Nipe ni mwaga. Mwaga yote. Yote, usibakishe kitu. Usibakishe kitu. Nasubiri ufunguke, mimi narudi TikTok. Narudi TikTok. Nasubiri afunguke. Kuna chai inakuja guys. Uchawi upo. Sio bure. Sio maneno yangu. Ni maneno ya mtu ambaye walikuwa wakiishi wote. Sasa how come tuende tunapoenda, ni vitu gani vinapita hapo juu? Funguka, niandikie vyote, nipatie na hizo evidence nizione. Madamu ICU ana mambo mengi sana. Alafu kitu kingine, Madamu ICU una kiburi. Hiyo ndo tatizo ambalo iko nalo. Client wangu mimi anakuwa na kiburi, na hiyo kiburi itakuja kumfikisha pabaya, ndio itakuja kumwangusha. Jifunze kuwa humble. Angalia tangu ilivyoanza live hapa majirani. Mliona, mmeona matusi ya aina yoyote kwa comment section hapa? Mumesikia kuna mtu anatusiwa hapa? Umesikia kuna kitu negativity kwa hii platform tangu tunaanza? Ever never. So majirani, ficha ID yangu, manake usinitaje. Ni ukweli, nina evidence za kutosha, nataka kukutumia. Ni ukweli client wako, najua unampenda sana, lakini ukweli ni kwamba ni ukweli uchawi upo. Hata juzi alipoenda nyumbani ndipo ndio alafu akarudi akaingia kwa live ya King of Lions, aliendea nyota. Hiyo time walienda na King Master, aliroga Anita na kuku.
Ya black. Unamkumbuka yule Anita ambaye ni wa USA? Siku hizi si unamuona, haumuoni kwa platform zote. Niulize mimi, ngoja nikupatie evidence, usije sema ni maneno. Nitumie kila kitu. Mtume Muhammad, ni nini inaendelea? By the way, nyie watu, Anita aliendaga wapi? Aliendaga wapi? Mimi simuonagi tena huyo demu. Najua huyo demu alikuwa anapiganiwa na King Master, no, na kina Don the Queen, Don the Queen na huyo nani hapo. Unajua Don the Queen iko kwa Cindy, anajua anachokitafuta. Si ndo napata chai hapa mimi, si unasikia nimepata chai hapo naandikiwa na evidence zinakuja. Mpaka ndakutumia mpaka voice note.